Uwanjani. Walikuwa wanacheza kama wanakula ujana, hawajali chochote. Ndio maana nikasema kwa staili ya kucheza ya Mashujaa ni kama kibao cha chapati, hawana kazi nyingine, kwa sababu ukiangalia walikosa utulivu wa mchezo, walikosa kujua ubora wa Yanga na hawakuangalia wao wanataka nini kwenye mchezo, na bahati mbaya kabisa hawakubadilika kabisa. Ndio maana nikasema hiyo ni kibao cha chapati. Kisha kusugulia chapati, kibao kile hakina kazi tena, kinatafuta siku nyingine, maana Mungu hapo za maji au nini, unakuja kuleta kibao cha chapati. Sasa kwa staili hii ndio maana wamevuna walichokipata. Ukiangalia Mashujaa, Young Africans walikuwa wanawashambulia sana pembeni, piga cross nyingi pembeni, bado Mashujaa walikuwa hawana mpango wa kujizuia pembeni. Lakini ukimwangalia mtu kama Baraka Mtui ambaye ni kiungo wao wa chini, alikuwa anashinda kuicontrol pressure ya Yanga na wenzake kwenye mechi. Angalia mtu kama Jafar Kibaya ambaye ni mshambuliaji wa juu, mipira haifiki kwao, baada warudi kwenye midfield watengeneze compactness kupunguza kasi ya Young Africans kutengeneza mashambulizi, bado wamesimama mstari wa juu. Sasa unagundua timu hii inacheza kama kibao cha chapati, haina kazi nyingine, hakina kazi nyingine.
Kwa Young Africans hii ikiwa away inaonekana ni iko vile vile kama ilivyokuwa nyumbani. Young Africans pengine kwa mwalimu mpya sasa hivi amefikisha michezo mitano, michezo mitatu kashinda, mchezo mmoja michezo minne kashinda, mchezo mmoja akapata sare. Pengine kuna kitu ambacho Young Africans mwalimu kaongeza.
Bila shaka Mwalimu Miloud kwenye kikosi cha Yanga kaongeza mtindo wa mashambulizi wa ziada. Young Africans sasa hivi naanza kuona wanashambulia kwa kupitia cross, mipira ya pembeni inayonyanyuliwa na Shadrack Boka ndo amekuwa kama key point yao, ndio mtu wa msingi kabisa kwenye kutengeneza mipira hiyo ya cross. Lakini unaangalia pia wanashambulia na katikati. Kwa kuna wakati wanakushambulia kwa cross, wanashambulia kwa nini? Ili wakutoe kwenye utaratibu maalum wa ulinzi. Unajua timu ikiwa inajilinda sana, lazima ijikute inajilinda kwa mitindo yote ya kujilinda. Bahati mbaya timu zetu nyingi zikiwa zinajilinda, ukishambulia staili moja muda mrefu na kama unachanganya staili unawapata kwenye makosa muda mwepesi. Na ndio maana unaweza kuona wamefungwa goli la ndani, wamefungwa magoli ya pembeni, wamefungwa kila aina mabao, kwa sababu ina tafasiri yake ni kwamba Young Africans wanashambulia katika mitindo mingi. Yaani sasa na nyoka akikimbilia ndani hujui kakaa wapi. Ndio Young Africans wanavyoshambulia, kama nyoka akikimbilia ndani hujui kakaa wapi. Huo ndio Young Africans. Young Africans wanashambulia kama nyoka aliyekimbilia ndani. Lazima uanze kujiuliza, sio kwa sababu yuko chini ya stuli, si yuko chini ya uvugu, si kaingia kwenye godoro, kaingia siku kwenye shangazi kaja, mara sijui kaingia kwenye begi langu. Kwa hiyo ndio style wanaoshambulia Young Africans, wanashambulia kama nyoka aliyekimbilia ndani, hujui kakaa wapi, alafu chumba chenyewe kina giza. Sasa ile ndio style nzuri ambayo Young Africans wanafanya. Wasema attacking variations, lazima ushambulie, una penetrate, unakwenda accuracy, wakati mwingine unakwenda mobility, ukitoka unakwenda width attack, unakwenda penetration, unapenya, ukiona imekata tena unakwenda na concentration, kwa maana mitindo mingi ya kushambulia inafanya timu itengeneze pressure kubwa. Sasa Young Africans wao ndio wanashambulia kama nyoka alikimbilia ndani, na hii ndio kitu ambacho Mashujaa kimewapa wakati mgumu, lakini sio wakati mgumu tu, kimewapa wakati mgumu kwenye eneo moja. Hata wakinyang'anya mpira bado walikuwa hawajui wafanye nini. Sasa hii ndio kucheza kama mtu ambaye hajui nini atakwenda kufanya kwenye mechi. Sasa hili ndio staili ambayo Young Africans waliweza kuwa surprise Mashujaa. Na hawajafanya ili Mashujaa wafanye hivyo kusudi. Young Africans wanafanya high block. Wananyang'anya sana kwenye sanduku lenu huko. Mambo yaharibikie sebleni.
Wanakabia juu.
Wanakabia juu na sio juu, wanakabia kwenye mipango hapo hapo chumbani. Yaani sio juu, maana juu unaweza kaa juu kule kusipatikane. Wanakabia chumbani. Maana chumbani mtu akikuvuruga akakuacha wazi. Ndicho anachokifanya. Sasa ule mtindo wa kukabia chumbani lazima uwe na akili. Mtoe chumbani. Toa mbali mipira. Bado mnanyang'anya mipira, mtaka kupiga pasi chini hapo. Sasa ukirudi hata coach Abdallah Baires hakuwa na tactical tweaks. Hakutaka kuibadilisha timu yake icheze vingine. Hakutaka kuwafanya wachezaji wake waingie kwenye majukumu mengine, na bado pia walikuwa wakiwa wanapasiana tofauti na wakiwa hawana mpira, wakiwa wanatafuta mpira. Sababu timu ili uipate matokeo au ionekane inashindana kiwanjani, unaihesabu muda unaorudisha mpira kwenye himaya yake na namna unavyojilinda na mpira. Haujilindi na mpira, hautafuti mpira. Kitakachofuata nini? Ni kibao cha nazi, kazi yake moja tu, kuadhibiwa. Walikuwa kibao cha nazi.
Prince Mpumelelo Dube kafikisha goli 10. Watu walisema mengi sana. Msimu ulivyoanza alikuwa na consistency nzuri ya upatikaji wa mabao. Sasa hivi ana goli 10 Dube.
Fasiria Dube kwenye kupachika mabao, tunarudi pale pale. Dube ana uwezo kufunga, ila sio mfungaji mzuri.
Ana uwezo
Wa kufunga, ila sio mfungaji mzuri sana, kwa sababu nafasi zinazotengenezwa Young Africans ni nyingi sana. Yeye hawezi kuzitumia nyingi sana, lakini ni mfungaji mzuri. Anaweza kufunga kulingana na nafasi, lakini sio yule tunasema mtu ambaye sasa huyu ni mfungaji mwenye balaa lake, ila kwamba ufungaji wake anafunga kwa ligi yetu na mazingira. Unajua tunapozungumzia Young Africans watu wasijisahau, hii ni timu inayoshiriki CAF Champions League, timu ambayo ilitusahaulisha local league.
timu kubwa.
Young Africans wameanguka hawa. Young Africans wametutoa kwenye finali Ya shirikisho. Wametoa robo finali CAF Champions League. Leo Yanga kumsifia Dube anawafunga Mashujaa ni anguko kubwa.
Kubwa.
Leo Yanga kushangilia anamfunga sijui Namungo ni anguko. Yanga leo tulikuwa tunajua sasa hivi wanakwenda CAF Champions League. Sasa kwa kuwa tunajaribu kuangalia muundo wa timu yao, hatusemi kwamba kuna kitu anakikosa. NBC Yanga hamna anayemsumbua. Ila ya Yanga hamna anayemsumbua.
NBC kwa timu zote Mshem Karabo.
NBC huko hamna anayemsumbua sababu unaona squad depth yao leo sijamuona, hujamuona Mudathir Yahya Abbas ambayo ni bulldozing midfielder, lakini kaja Duke Abuya bado ile team rhythm yao ipo. Kwa maana kwamba wao wanao wachezaji wanaofanana viwango kwa uzuri sana. Umeona namna ambavyo walivyo. Lakini ndipo timu akitoka mchezaji mmoja, wawili, watatu, unagundua hapa tayari tena.
Toka nikuva.
Yani soka ukanikuvae. Yani bundi katua nyumba ni mgonjwa. Simba ukibadilisha baadhi ya wachezaji kwenye kikosi chao ni sasa na bundi ambaye ametoka kwenye nyumba ina mgonjwa, wanajua muda wote anakufa. Kwa nini? Kwa sababu ile squad depth na ubora wao unatofautiana. Young Africans wakibadili mchezaji wao hata mmoja, unaweza kuona timu imebadilika sana. Leo umeona Clatous ya kwanza alikuwa Aziz, bado timu ilikuwa na flow nzuri ya game. Tumeona siku hizi yuko Mwenda Isra, timu ina flow nzuri ya game. Alikuwepo Kibwana juzi, flow nzuri ya game. Unanielewa vizuri? Anaweza kaja Kibabage ukapata flow nzuri ya game kwa kiwango chao. Sasa tayari hii ni timu ambayo wachezaji wake ubora wao hautofautiani sana. Lakini wakati fulani Simba ukikosa, juzi kwa namkosa tu Kibu Denis hapa.
Dennis Press.
Ndio nikakwambia sasa na nyumba yenye bundi Simba, baadhi ya wachezaji unapowakosa inakuwa kama nyumba yenye, yani nyumba yenye mgonjwa afu bundi atue nje.
Kilio muda wote.
Kilio muda wote ndio Simba Sports Club.
Kwa hichi kinachoendelea kwa Young Africans sasa hivi unaiona asilimia zako zimepanda au ziko pale pale kwenye lesi ya ubingwa?
Alisi ubingwa nilisema bado nawapa nafasi kubwa Young Africans. Nawapa nafasi kubwa Young Africans kwa sababu ya kwanza ni ubora zaidi wa safu yao ya ushambuliaji, kuweza kutafuta magoli katika mitindo migumu. Na ligi sasa hivi inaamuliwa na safu ya ushambuliaji. Ukishaona hawa walikuwa wanazidiwa mabao, sasa hivi wanapanda kwa idadi ya mabao. Ni mtu pekee asiyeheshimu ubora wa ushindani kwenye kucheza. Maana kwenye performance metrics wamepanda, statistical metrics kwa maana kwenye takwimu wamepanda, na tunasema tactical framework kwa maana ile nidhamu ya kucheza kama timu kwenye mbinu pia wamepanda. Sasa haya ni mambo ambayo huwezi kuyapuuza kwenye football. Huwezi kuyapuuza hata kidogo. Labda uwe ni mtu ambaye unaangalia mpira eneo moja. Timu inafunga magoli, timu wachezaji wake wana perform. Leo Mdube, Mzize, Dube magoli yao unayaona.
Naona.
Haya, Chama tunamwona anafunga. Duke Abuya, Maxi wote wanafunga wale. Sasa maana yake ni kwamba hawa wanao wakemia wengi kwenye timu yao, wanaweza kuleta matokeo tofauti. Kwa hiyo ndio ukubwa wa timu yao na kile ambacho nakiona kwa Young Africans.
Tuangazie kwenye mchezo wa kesho Mzizima Dabi, Simba Sport Club na Azam FC. Leo kwenye press ya waandishi wa habari Zakazakazi alisema kuwa kwenye mchezo ule wanataka waamuzi wasimamie sheria 17 za mpira wa miguu.
Ambaye ni Arajiga sasa, sikatajwa Arajiga.
Waamuzi maanake analia na mchezo wa uliopigwa ni visiwani Zanzibar kule, mwamuzi aliwanyonga. Na leo bodi ya ligi ikafuta kadi nyekundu.
Nadhani ni pale pale tuliposema waamuzi wetu sisi ni sawa na nyama ya kuvunda kwenye sherehe. Pilau aliliki. Waamuzi wa Tanzania ni nyama ya kuvunda kwenye sherehe, pilau aliliki. Nishaonya mara nyingi na tumekuwa tukisema, na viongozi wa mpira, wadau wa mpira wanaona madhaifu ya waamuzi wetu, makosa mengi ajabu. Na juzi nilisema kwa maamuzi aliyofanya yule mwamuzi, basi kawanyonga Simba, sababu kama unatoa red card eneo kama lile, mbona kutoa na penalty? Ndio tunagundua kuna ganzi ya uamuzi. Sasa waamuzi wana machangamoto nyingi, lakini tunaona wanawashughulikiaje waamuzi wetu hawa ambao ni changamoto nyingi. Ipo shida. Sasa leo tunajiuliza kama TFF na wao wanafanya maamuzi yao kwa kupitia video, si ndio? Support ya kwamba video haijajitosheleza. Yaani TFF ndio wanatumia video. Maana kuna kitu wamekisema TFF inabidi kama taifa tuliangalie.
Yeah.
Wamezungumza habari ya video kwamba tumeangalia picha hazijaridhisha.
Hajaridhisha.
Sawa, kama video basi nadhani tukitoa VAR itatusaidia zaidi. Lakini waamuzi wetu uwezo wao ni changamoto, baadhi yao wengi
Tuna haki ya kusema uwezo mdogo.
ni mdogo sasa, kwa sababu wanaofanya makosa. Hatukatai, hata kwa wenzetu kuna makosa, lakini yetu yamezidi sana kwa sababu ya changamoto ambazo wanapitia waamuzi. Lakini hawa wanatajwa tajwa, hawa wanachukua hongo. Wanatajwa wanachukua hongo.
Kuna vibasha.
Japo ndio sisi tunajifichaga kwamba tuletee ushahidi. Yaani nchi mtu kujifanya kaleta ushahidi. Vitu vinaonekana alete ushahidi. Ngoja mtu afe siku moja. Kwa sababu wao wanatajwa wanachukua chukua hongo waamuzi. Lakini kila mtu atajificha hongo, ngoja tuletee ushahidi. Sasa hivi ukisema waamuzi wana shida, si aleta ushahidi.
Yaani tumejificha kwenye ushahidi. Vitu tunavyoona haya timu hizi sasa hivi kuna changamoto zipo kwenye eneo moja, lete ushahidi. Lete ushahidi, sawa? Ushahidi upo kuona.
Pengine kuna mchezo wa kesho Simba na Azam FC, kama kawaida waamuzi
Waamuzi nafikiri tu ni kipengele cha kukiangalia. Lakini Simba na Azam ni mechi ngumu sana. Kwa sababu asili ya Azam huwa wana hila na Simba.
wana hila.
Na Simba. Azam si ndio amemnyima Simba kwenda CAF Champions League msimu uliopita. Wamesahau watu.
Yeah, nakumbuka.
Si Azam hawa. Azam watu wasitete historia. Azam kwenye mechi ngumu za kumharibia Simba na rekodi. Ana rekodi kweli. Na pengine kesho akashangaza dunia.
Azam.
Hivi hivi. Wanaweza kuwashangaza dunia kweli.
Kuna kauli ya mchambuzi mmoja alisema kuwa Azam akienda kucheza na Simba Sport Club mfupa unakuwa sio mgumu sana, maandalizi yake yanakuwa sio magumu, ila akienda kucheza na Young Africans maandalizi yake yanakuwa kukata na shoka.
Nadhani hatuwezi kumpuuza na wala hatutompuuza, lakini tunarudi rekodi ya Azam na kukutana na Simba. Ziko mechi Azam kashinda dhidi ya Simba. Sasa hayo maandalizi yalikuwa mabovu ya Simba ya Azam. Maana tuanzie hapo. Sasa maana yalikuwa mabovu maandalizi ya Simba ya Azam. Nadhani dhana zipo, hazipuuzwi, lakini tuiheshimu football na timu zilivyo, na pia tuheshimu kuna wakati mwingine timu kufungwa tu kama ambavyo inafanya makosa ikafungwa.
Tukubali.
Tukubali, lakini Azam wana asili ya kuleta hila na Simba. Mechi za maamuzi Azam anaweza kumvurugia Simba. Sababu Azam anataka kucheza CAF Champions League. Azam anataka kucheza CAF Champions League. Kama anaweza kufungwa na Simba CAF Champions League anaipata wapi?
Nakumbuka.
Azam anataka kuwa mshindi apite nafasi ya pili au ya kwanza. Ndio sehemu ya malengo yake. Na bado ubingwa wetu uko wazi. Hata yeye akiwarukia rukia kwenye tai hawa anaweza kufanya chochote. Azam anaweza kumrukia mtu kwenye tai.
Akakabana naye.
Na akakaba na uwezo wa kufanya hivyo Azam anao. Au Azam watulie. Wanaweza kufanya hicho kwa zidi ya Bagwiji wa Kariakoo. Kwa hivyo ni mechi ngumu sana ya Azam na Simba. Iko ngumu, ina ugumu.
Akashuka.
Sasa.